Kujitokeza kushuhudia michuano ya Sekeli Cup, pengine kitu gani ambacho umefika hapa cha tofauti umekiona kama shabiki uliofika kushuhudia fainali hii na toka michuano inaanza?
Kwanza Itaga umemiliki.
Jina kidogo.
Kwa majina naitwa Rehema Rajabu kutokea Itaga Seminari. Kwanza ninachokushukuru hapa, nimeona Itaga mpira wanaumiliki vizuri kuzidi Gambilo, na mpaka sasa nashukuru Mwenyezi Mungu matokeo yako vizuri, tunaongoza kwa goli 4-2. Na imani kwa dua za kwetu kupitia na wenzetu pia, na imani tutashinda na hiyo zawadi itakuwa kwetu Itaga. Yeah.
Sawa, labda hadi, kuna chochote ambacho umekiona kilichokuvutia kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa sasa?
Sana nimevutiwa kwa sababu wachezaji wote wako vizuri, wanajiamini, wapo comfortable, yani tuko vizuri kiukweli.
Tukizungumza mashindano kiujumla, kitu gani ambacho umekipata pengine sasa hivi tuko finali kiujumla, tukiachana na timu yako ya Itaga?
Nilichokipata hapa, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza jinsi ya wachezaji jinsi wanavyocheza, yani ule ushirikiano wanao mzuri. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Yes.
Sawa, labda wewe ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa papa Itaga.
Sawa, toka umezaliwa kuna mashindano yoyote ambayo umewahi kuyaona yakiendeshwa ndani ya kata yenu? Na labda utupe uzoefu kile ulichokiona mwanzoni na hiki ambacho unakiona kwa sasa.
No.
Uzoefu wako.
Wachezaji wetu kwa ukweli kwa hapa Itaga ni wazoefu sana kuzidi timu zingine, na mara kwa mara uwanja tulikuwa tukishinda na tukichukua baadhi ya zawadi. Yes, ni hivyo.
Sawa, pengine una neno gani la kumwambia Sekeli ambaye ni mwandishi, ni mwanzilishi wa michuano hii kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Itaga?
Neno ambalo nalotaka kumwambia na nani nachomuomba aongeze bidii na aipambanie timu yetu iwe bora zaidi katika timu za kata yote. Yeah.
Kitu kingine kwamba umezungumzia mashindano ambayo kaanzisha Sekeli. Wewe tukiangalia umri wako umezidi miaka 19, yani 19 kuendelea. Mashindano ambayo yanafanyika hapa katika kata ya Misha, kuna mashindano makubwa ambayo yamewahi kufanyika zaidi ya haya?
Hapana, ni hapa hapa tu.
Kwa haya ni mashindano makubwa kuliko.
Napenda sana kuna goalkeeper na nilikuwa niko vizuri.
Sawa. Ikitokea umepata hiyo fursa kwa kipindi hiki unaweza ukacheza?
Naweza. Na napenda sana, natamani.
Namba ngapi unacheza?
Nilikuwa napenda sana kucheza namba 10. Napenda sana na napenda na napenda. Yeah.
Basi sisi kutukushukuru sana, tuna imani tutaenda kucheza Yanga Princess.
Na mimi nawashukuruni kwa kuniteua kwa sababu wapo tupo wengi lakini mmeniona mimi, nawashukuruni, Mungu awabariki.